Na gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba pale nchini Kenya bwana, tutashuhudia show kubwa kutokea 254 ambapo tunaona inawakutanisha wasanii wawili waliofanya kazi siku za hivi karibuni. Hapa nazungumzia Ruger, lakini pia nazungumzia na Harmonize. Sasa Kenya soon, Ruger ameandika kwamba pale Uhuru Garden tarehe 9 Septemba mwaka huu, yani tarehe 9 mwezi ujao, atakuwa na show pale Uhuru Garden. Sasa Ruger ambaye tunaona amefanya remix ya Single Again, tunaona katika show hiyo na imani itakuwa ni surprise kwa namna moja ama nyingine kwa mashabiki zake pindi atakapompandisha Harmonize. Hii ni kawaida ya wasanii wakubwa wakifanya, naweza kusema kwamba surprise kwa mashabiki zao, na hii inaweza ikaleta uhalisia na kuleta utamu wa show, kwa sababu tunaona Konde pamoja na Ruger kufanya remix ya Single Again. Hii imeweza kumpaisha sana Harmonize, na kwa hii manake Ruger hawezi kufanya show yoyote pasipo kumtagi Harmonize, manake ili aweze kupata mashabiki wa Harmonize au kuweza kupata mashabiki hapa Afrika Mashariki, basi inabidi aweze kumuita mtu ambaye aliwahi kufanya naye kazi kutokea ukanda huu. Na nikukumbushe tu, hii ni collab ya kwanza ya Ruger kufanya kazi na mtu mwingine, na pia inaonekana kabisa kwamba Ruger anataka kuja kuchukua mashabiki kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ndio maana akaweza kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo kufanya kazi na Harmonize hii itamsaidia Ruger kuweza kujizolea mashabiki wengi sana, kwa sababu wengi wanamfahamu Ruger ni mshikaji ambaye amefanya kazi nzuri sana kama Dio, ambayo ni ngoma ambayo inaweza kwenda worldwide, na pia ni msanii ambaye kiukweli kila mtu anampenda namna staili yake ya kuimba. Kwa hiyo pale nchini Kenya tunaona Harmonize pia ataweza kukutana na jamaa huyu na kuweza kufanya show pamoja, na ataperform ngoma zake zote kali, na pia hii inaashiria kabisa kwamba ni amejipanga, na kwa kweli itakuwa ni show sio ya kitoto, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize kama atatokea pale basi atamsaidia Ruger pia kuwasimamisha wa Kenya, au sio? Kwa sababu pale aweza kusema Kenya soon, maanake hairuhusiwi kwa watoto walio umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo hii weka mbali na watoto. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.